Kutenga watu, kutofautisha watu, matendo yenu ni mazuri au matendo yao ni mabaya. So sio injili ambayo inaweza fanya nini? Okoa mtu kutoka wapi? Katika makuja ya shetani. So injili inatangaza upendo wa Mungu na sio hukumu. Injili inatangaza upendo wa Mungu na sio hukumu, sio kuhukumu.
Msaada wa kwanza sio kumuoa, si ndivyo? Ama kukubaliana. Msaada wa kwanza ni kwamba mtu anahitaji counseling, si ndivyo?
So injili ni uzima kwa wafu. Injili ni uzima kwa wafu. Wafu kwa muktadha kwa wasioamini. Injili ni uzima kwa wasioamini, wafu. Elewa, mtu anayetembea duniani na hajaamini injili lakini yuko hai mwilini anaitwa mfu. Haleluya. So kwa ufupi, injili ni suluhisho moja na la pekee la Mungu katika tatizo la ubinadamu. Narudia, kwa ufupi, injili ni suluhisho moja na la pekee la Mungu katika tatizo la ubinadamu. Kwa ufupi, injili ni suluhisho moja na la pekee la Mungu katika tatizo la ubinadamu. Injili ni nguvu yote ya Mungu ya kuokoa watu. Injili ni nguvu yote ya Mungu ya kuokoa watu.
So Mark chapter 9 verse 10. Yes, Sister Ruth.
Nataka tumalizie kitu hapa kidogo. Nimesema injili inatangaza upendo wa Mungu na sio hukumu haki. So injili ni uzima kwa wafu. Kwa ufupi, injili ni suluhisho moja na la kipekee, moja na la pekee la Mungu katika tatizo la ubinadamu. So injili ni nguvu yote ya Mungu ya kuokoa watu. Kuna kitu nilitacha hapa wakati Mungu wakati kumbukeni, ona iwe kwenye your mind. Mungu anapoleta mpango wake kwa Adam, Adamu alikuwa ametenda dhambi. Eh? Mungu anapoleta mpango wake wa uzima, Mungu anapoleta mpango wake wa umilele kwa Adam, Adamu alikuwa ametenda dhambi. So tunaweza tukakaa chini ukaangalia. So inamaanisha injili, kusudi la injili haikuwa inalenga nini? Dhambi.
So watu wazuri na wenye dhambi
Ndio sababu baada ya Adamu kukataa,
wakaketi pamoja na Yesu
dhambi ikaingia. Dhambi haikuzuia Mungu kufanya nini? Kusema na nani? Kazi ya dhambi ya Adamu ni kumsababisha Adamu aende ajitenge na Mungu na ajifiche, si ni kweli? So unaweza ukaona kazi ya dhambi, dhambi inasimama kama kizuizi cha kumzuia mwanadamu asipokee kile Mungu alikuwa amekusudia tangu mwanzo.
Funga masikio.
Ndio sababu Mungu anapokuja kuzungumza na Adam akileta mpango wake, no, Mungu anapokuja kuzungumza na Ibrahim, wakati Mungu anamuita atoke kwa nyumba yao ya miungu, akuje nitakufanya taifa kubwa na nini na nini, hakuna mahali Mungu anazungumzia dhambi kwake. Hakuna eneo Mungu alitaja dhambi. Nakumbuka number 1, wanaabudu nini?
So kwa mkutano wa Kristo kuna watu wawili.
So kilichokuwa kinamjalisha Mungu kwa mwanadamu
Mafarisayo, si ndivyo? So Mafarisayo wanaona wako sawa.
si dhambi.
So wanahukumu Yesu kwa sababu wenye dhambi wako mkutano wa Yesu.
Maana tayari dhambi ilikuwa haijakuja wakati Mungu anapeana shauri lake ama kusudi lake.
So alafu sikia vile Yesu anasema verse 10. Anasema tena.
So dhambi inakuja kama block. Na ndio leo mwanadamu leo amesahau mpango wa Mungu wa mwanzo.
So niulize, wenye haki hawahitaji?
Siku zote anashughulikia nini?
Mafarisayo, wale wanajihesabia
Dhambi. Dhambi tu kila mahali. Kanisa ni dhambi Januari mpaka Januari. Ukienda kuhubiri injili, wewe unaona nini?
Wanaita
So umesahau kila ambacho kilikusudiwa mwanzo.
Unachukua kizungu inaita
Na ndio sababu baada ya mtu kuamini injili, baada ya mtu kufanya nini?
kama
Kuamini injili, hakuna cha kumtenga huyo mtu na nani?
vile wewe uko. Nakwambia ama mlikuwa mnapiga story ya okay, mlikuwa mnapiga story ya do, si ndivyo?
Ndio ilikuwa kusudi la Mungu. So dhambi
Alafu huyu mtu anajua vizuri una pesa, ama labda mara mingi unaonanga tu.
ni tatizo juu ya tatizo. Kumbuka nimesema kwamba injili ni suluhisho moja na la pekee la Mungu katika tatizo la ubinadamu.
Huyu ni tajiri. Huyu ni tajiri kila kitu, lakini bibi yake atalipa bili yote.
Sijasema mwanadamu.
So hiyo mtu anafanya ni saka.
Ukianza kusoma, ukianza kufanya study kwenye kitabu cha Mwanzo, kuna mahali Adamu anatumika kama ubinadamu na si mtu.
Ama wanajuanga huyu kwa upande wa kukimbia anakimbia ni kama anatembea, So ni kama ana mbio, si ndivyo?
Unaelewa?
Alafu wanakuita
Ubinadamu. So
Kipchoge.
lengo la Mungu hakuwa anakuja aokoe mtu mmoja.
Sema huyu Kipchoge Kipyegon. So Kipchoge Kipyegon haimaanishi uko na mbio sana.
Lengo la Mungu toka mwanzo ni kuokoa ubinadamu wote duniani. Si mtu mmoja mmoja hivi.
Sasa kutumia AJ wakati mwingine ni kama
Ni kitu kinachoitwa ubinadamu. Kwa sababu ubinadamu ulikuwa umepatikana, ubinadamu ndio umeumbwa kwa namna ya kuharibika, si namna ya kuishi milele.
kama tunafanyia hapo ni
Ili sasa mtu apewe maisha ambayo ni nini? Supernatural, maisha ya umilele, maisha ambayo hayana mkato, maisha ya siku zote, maisha ya Mungu. Ndio ukiangalia utakuta kwamba ubinadamu, mtu ambaye hakuumbwa ni Mungu peke yake, lakini viumbe vyote viliumbwa na nani? Mungu peke yake ndio ako nje ya kitu kinaitwa time, muda.
Mwenye dhambi anaelezewa kama mtu ambaye ako katika
So yeye anaishi milele kwa sababu ako nje ya time.
Dhambi pia ni hali.
Angekuwa na yeye pia yuko ndani ya muda, hata yeye angekuwa anafanya nini? Anapatikana na kufa.
Ni hali.
So either ni roho, either ni mwili, chochote kilichoumbwa ndani ya muda kinaweza kikapotea siku
So ametumia ugonjwa
Kina ukomo wake.
moja. Yes, kinaweza kikapatikana na ukomo. Ndio sababu Mungu aliye nje ya muda anawataka watu walio ndani ya muda awaingishe nje ya, ili sasa hawa watu wafanane na yeye, waishi kama yeye. Kumbuka Mungu hana mwanzo, hana mwisho, hajaumbwa na mtu, alikuweko, yuko na ataendelea kuwepo. So anawachukua watu aliyewaumba. So ni nini kinafanya mwanadamu, ubinadamu uwe na limitation? Kwa sababu ameumbwa ndani ya. Sikiza, kama kuna chochote ambacho kilikuweko nje ya muda
Hali ya
ni Mungu peke yake. Hakuna roho nyingine supernatural ilikuwa nje ya muda. Na kama ingekuwepo, tungesema shetani alikuweko na Mungu mbinguni,
Kitu ambayo inaitwa kwamba tulizaliwa na sin nature.
akataka cheo cha Mungu, wakapikana.
Alizaliwa na
Lakini inatuonyesha kama Mungu peke yake ndio ako nje ya muda, inamaanisha Mungu ndio yuko juu ya viumbe vyote, aidha ni vya kiroho, aidha ni vya kimwili. Mungu ndio yuko above. Anaitwa Most High God. Ni Mungu aliye juu sana, juu ya miungu. Wakati unasikia Biblia inataja kwamba Mungu wa miungu, Mungu hawezi linganishwa na wanadamu. Anapoitwa mfalme wa wafalme, hajiiti yeye mfalme akijilinganisha na kina Obama. Katika ulimwengu wa roho kuna viumbe ambavyo Mungu ameviumba vina nguvu kuliko mwanadamu, ili hivi viumbe vimtumikia nani? Mwanadamu. So anajiita yeye ni Mungu wa miungu, wale wanaitwa gods.
Alafu itakuwa imeniwekea
Kuna kitu nimeona kwa Biblia kikanishangaza.
uwanja mzuri wa mimi kutembea na
Hebu soma tumalizie hapo. Mwanzo 1:16 kwenye anasema hivi 2 ama 2:16 kwenye anasema siku mtakula. Kwenye anasema mkikula ile siku mtafanya hivi, Mungu alijua mtafanana na yeye.
Sasa majaribu mahali Paul si wewe nyoka anakuja kuongea na yeye.
Nataka hapo kwenye anasema Mungu alijua mtafanana na yeye. Yaani mtakuwa kama yeye. Nataka mtu anisomee hapo kwa Kiswahili, nikuonyesha kitu cha ajabu sana.
Verse chapter 3 verse,
Chapter 3 Mwanzo 3
acha tuanzie So tuanzie chapter 2 ndio tupate flow vizuri.
Ehe. Ehe.
So mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguze, msije mkafa.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. So akamwambia, akasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu.
Mhm. Mhm. Ona. Nanyi
Kijua mema na mabaya.
Mungu ukijua mema na Mungu.
mtakuwa kama. So ujue ukiweka Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbingu na nchi hapo, mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. So mnamhesabia Mungu kwa mema na ma. Asoma KJV. Very good.
Ye shall be as gods,
Gods.
knowing good and evil.
Yeah. So gods anazungumzia vile viumbe vya kiroho, zile supernatural, zile viumbe, wale malaika na viumbe vyote kwa jumla vya kiroho. So mtakuwa kama vile viumbe, so si kama Mungu. So unajua Kiswahili inatuonyesha kama ndio unaona ukiangalia kuna so Mungu hakutaka tuwe kama yeye. Maana kusudi la Mungu tangu mwanzo ni watu, mtu kwenye sura na mfano wake. Lakini sasa unaona ukisoma hapa kwa Kiswahili, mtu unafika mahali unaanza kujua, so inamaanisha Mungu hakutaka tuwe kama yeye. Na si unaona Mungu alijua mtakuwa kama yeye mkijua mema na mabaya. So mema na mabaya, kumbuka kitabu cha Genesis chapter 3, si ndio kuna mwanguko pale? Ndio kuna mwanguko. So inamaanisha kitabu cha Genesis chapter 3 tayari kuna viumbe ambavyo vimewacha nafasi yao ambao Mungu aliviumba kwa ajili ya kusudi hilo. So manake tayari kuna viumbe ambavyo vimejitoa kwenye viumbe vya Mungu, vinataka viabudiwe. Kumbuka nyoka tayari, Genesis chapter 3 nyoka yuko, inamaanisha kwamba hapa tayari kuna separation, kuna viumbe vya Mungu na kuna viumbe ambavyo vimekataa position yao, manake vimeasi, vimekaiti.
Imekaidi.
So ukisoma kwenye tumesoma hapa, inatofautisha kwamba kuna Mungu wa mbingu na nchi na kuna miungu, gods. So Mungu hakutaka tuwe kama gods, alitaka tuwe kama.
Yeah.
So anatofautisha kati ya Mungu aliye hai, Mungu aliye juu ya viumbe vyote, Mungu aliye juu ya miungu. Alafu anakuja anamtofautisha vile viumbe na mwanadamu. So mwanadamu anaelekezwa amwabudu nani? Mungu, na si vile viumbe. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So ukijua kuanzia huku kwa mwanzo inakusaidia kuelewa kwamba kuna viumbe spiritually ni viumbe ambavyo viliasi. Ndio kusoma Peter inazungumzia wale malaika walikataa enzi yao na nini na nini na nini, wakatupwa, si watu. Inamaanisha walikataa enzi yao, walikataa nafasi yao ya kumtumikia nani? Mtu.
I think tukisoma hapo vizuri, lakini tunaelewa.
Yeah.
Anasema kwa maana Mungu anajua. So kumaanisha Mungu hataki tukule hichi ambacho anataka tusikule ndio tufanane na hizi miungu. Yeye anataka tufanane na yeye.
Yeah.
Hiyo ni shetani anasema hivyo.
Na yeye.
Shetani anajaribu kukaidi agizo la Mungu. Mungu kile hataki tukae kama hawa kama hizi viumbe.
Yeah, ni mpinzani. Tusikae kama
Anasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo. So Mungu hataki tukule matunda hiyo mti.
Ndio tukikula exact gods.
Ndio tusifananie hawa. Anataka tusikule tufananie yeye.
Exact.
Si kama naongea. Haijaingia.
Mimi najua hapo hapo watu wanaona Mungu pale. KJV ndio inaeleza vizuri gods. So Mungu hakutaka tufananie nini? Gods. Hakutaka tuabudu hizi viumbe. Hakutaka tuinamie hivi viumbe. Hivi viumbe vimeumbwa mwanadamu akiwa ndio akiwa juu.
mfalme, kuviongoza, kuvicommand. Lakini hivi viumbe vinakuja vinamtiisha mtu, ili sasa vinabadilisha mambo, vinabadilisha mpango wa Mungu. So mwanadamu badala ya yeye avitiishe viumbe, viumbe vinaanza kumtiisha mwanadamu. Nimekuwa nikiangalia jana nikijifunza, ndio sababu nakuta watu hawajawahi jua ni kwa nini Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli, mnapoenda katika hiyo nchi, mu make sure mumefukuza watu sijui nini, muwakatalia mbali, maana mkiwaacha watakuwa kama mipa kwenye mapafu zenu, sijui na nini na nini na nini, shindano sijui kama watu. Viumbe wanadamu walikuweko duniani, wale wa majitu wale majitu wale nono vile akina Goliathi wale. Usipoelewa kutoka mwanzo, huwezi elewa nini ilifanyika kati ya Goliathi na Tauti. Na ukitaka kujua Goliathi na Tauti havikuwa vita vya mwilini. Tauti ni kijana mdogo, lakini alipokuja aliongea mambo spiritual. Na kuja kwako kwa Mungu. Ametamka mambo kuhusu Mungu. Alafu mwangalie Goliathi. Goliathi naye anamlaani kwa miungu ya. So inamaanisha nyuma ya Goliathi kulikuwa na zile, alikuwa na backup ya vile viumbe. Vile viumbe ndio vilikuwa vinampa ushawishi. Anasimama anatukana Mungu wa Israeli, anawaambia nyinyi, anawatukana, anawaambia leteni mtu hapa mwenye, alafu anasema mwenye ataua, mkileta mtu ni muue, nyinyi mtatutumikia, na mtu wenu akiua mimi tutawatumikia nyinyi. So inamaanisha kwamba Adamu alisubmit kwa viumbe, akawa mtumishi wa vile viumbe. Ndio unaona siku zote asante. Kwa sababu ukianza kufuatilia Genesis chapter 6, wakati wana wa Mungu, wale wanaitwa wana wa Mungu wako watu mwilini, wale wanaitwa wana wa Mungu walikuwa wale vile viumbe ni wana wa Mungu. So walikuja wakatamani wanawake duniani. Baada ya kutamani wanawake duniani wakasana wao. Waliposana wao walisaa watu, watu walikuwa nusu roho, nusu mtu. So walikuwa ni majitu, ni mikubwa, miponge kweli kweli. So kulikuwa na, kumbuka hawa watu wamesaliwa kutokana na viumbe vya kiroho ambavyo vimeasi, vimeingiliana na mwingiliano wa wanadamu, wakasaa vitu watu tofauti tofauti. Hawa watu ndio wametembea mpaka wakati wa Goliathi. So hao ndio watu, vita vya kati ya Israeli na hawa watu, Mungu hakutaka tu watu wote wanapikwa tu, watu wako innocent, watoto innocent wanawawa. Lengo ilikuwa vita vilikuwa pale mambo ya rohoni. Vile viumbe vya rohoni vina pack up, vina pack watu wao, wale majitu. Ndio wakati wana wa jamaa wanaenda kupeleleza inji, wanasema bwana tumeona majitu. Yaani kuna jamaa wako huko ni warefu. Jaribu kuangalia vile wanaeleza. Anasema mpaka kuna wengine wana mikono sita. Anasema mwingine anaeleza jamaa na mikono sita. Ni jamaa linakaa hivi. So alafu anasema ni watu hatari. Ni watu walio na nguvu. Ndio sababu hata wakati ambapo Sauli na jeshi lake waliona tu Goliathi akitokea, wakaogopa. So kinajirudia kila wapelelezi walienda wakaona, wakasema we, sisi mbele ya jamani mapanzi tu, hatuwezi. So Mungu anamtumia Tauti kwanza kuangamiza ibada ya sanamu, ili sasa alete watu kwa Mungu, watu wamjue Mungu. Maana hivi viumbe ndio vinaongoza ibada ya sanamu, ibada ya miungu. Ndio unaona baada ya, enda usome polepole, ukisoma ukifanya study utakuta baada ya Tauti kumuua Goliathi, Tauti akaenda. Watumishi wa Tauti ndio walikuja wakamalizia uzao wa Goliathi. Maana kulikuweko na wengine ambao watoto wa Goliathi walikuwa wa jamaa mitu hivi, bado walikuwa wamepaki wakati ule kwenye nchi. So kwa sababu Tauti ameshinda, kumbuka mwenye alianza kupigana nayo ni akina nani? Mwenye ameanza kushinda vita ni Yoshua, si ndio? Si Yoshua, unajua Yoshua alipigana vita zake akashinda. Kila mahali alikuwa anashinda vita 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 vita. Tauti anakuja anachukua, wakati Goliathi anatetemesha watu. Baada ya nini kuchukua, sasa watumishi wa Tauti walikuja wakamalizia kisasi cha majitu. Ndio leo hatuna majitu. Maana wangekuweko wakati wetu. Mimi sijui tungekuwa tunakimbiaje leo. So kwa sababu Wana wa Israeli kwenda kupeleleza wakasema kwamba tumejiona mapanzi na nini na nini, ni kwamba wana wa Israeli wale ambao walisimama opposite side hawakuamini kwamba Mungu aliye juu ana uwezo juu ya vile viumbe vya kiroho pamoja na yale majitu. Waliona hata kama Mungu ana nguvu, lakini hawezani na vile viumbe. Hivi viumbe viko juu sana kwa Mungu wetu. So walimtunisha Mungu na sababu wakafanya nini? Wakakufa katika jangwa. Tumalize kipengele kimoja. Warumi 1:16 nasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uokoao, uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. So andika hivi ujumbe wa Warumi 1:16. So andika kwamba ujumbe wa Injili ni njia ya kuhubiri ujumbe wa Injili na njia ya kuhubiri ujumbe vyote vimetolewa. Ujumbe wa Injili, ujumbe wa Injili, ujumbe wa Injili na njia ya kuhubiri ujumbe huo, yani vyote vimetolewa. Hivyo basi vyote vinapaswa kufuatwa bila kuachwa. Ujumbe wa Injili na njia ya kuhubiri ujumbe huo vyote vimetolewa. Ujumbe wa Injili na njia ya kuhubiri ujumbe huo vyote vimetolewa. Hivyo basi vyote vinapaswa kufuatwa bila kuachwa. Ujumbe wa Injili na njia ya kuhubiri ujumbe huo vyote vimetolewa. Yaani Mungu ametoa ujumbe wake na njia ya kuhubiri ule ujumbe. So vyote vimetolewa. Manake basi vyote vyapaswa kufuatwa bila kuachwa. Tumemalizia hapo kwa leo. So nafikiria mnaweza kuwa mmestudy tukifundisha tulikuwa tunaangalia Injili ni nini. So kama mmenukuu vizuri, hatujahubiri details za Injili yote kwa jumla. Tumeangalia tu kukuonyesha nini ambacho unafaa uenda kuhubiria watu. Sasa wewe una kibarua cha kusearch kwenye maandiko, kuleta pamoja maandiko na kujua nini naambia watu. Lakini umeelewa kwamba Injili inahusu nini? Mateso mpaka kuketishwa kwake na kupaa kwake katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hicho ndio kinahusu nini. So ukienda kuhubiria watu kwamba Yesu alikuwa Nazareti akaponya watu nini na nini, hiyo inafaa ipei. Enda kuhubiria watu Yesu wa Nazareti na nini kule Galilaya, si mbaya, number one. Hiyo inafaa utumie hiyo kufuta tension ya watu kuona unayemuongelea. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Narudia tena. Kwa nini vitabu vya Injili vimeandikwa? Vilikuwa kwa ajili ya kuleta ushahidi kwa yule ambaye anaongelewa kama nani? Kristo. So kuvitumia ni vizuri. Kumtaja Yesu kule Galilaya, aliponya watu, alitembea akifanya ABCD, it's good. Lakini unafaa utumie kwa lengo la kufanya nini? Kufuta tension ya watu, kuwafuta mtazamo wao, waone kwamba hakika alikuweko na alifanya vitu physically na vikatendeka. Ili hiyo iwapelekee kufanya nini? Kuamini katika Injili yake. Bwana Yesu asifiwe. Tukikuja tutakuja na somo ambalo tutakuja na kila kinasema kuna nafasi ya matendo katika kuokolewa. Hapo ndio tutaanzia. Kuna nafasi ya matendo katika kuokolewa.
So swali unaweza tuma tu.
Kuna nafasi ya matendo katika kuokolewa.
Ni mwandishi mzuri, a good secretary. Alafu tukitaka kwa darasa
Kuna nafasi ya matendo katika kuokolewa. Tutaanzia pale. Tutaanzia pale tukikuja next. Maana kuna watu wanaenda kuhubiri Injili wanachanganya Injili na matendo pia. Uacha matendo mema mabaya, unafaa uache hii, uache hii, uache hii ili sasa uokolewe. Cho tutakuwa tunaangalia kuna nafasi ya matendo katika kuokolewa. Yaani wakati ambapo unaenda kuhubiri Injili kuna nafasi ya matendo. Kuna mahali unafaa uambie watu kwamba msipotembea hivi hamtaokoka, msipofanya hivi, mwache kukula hii, mwache kwenda shule, mwache kula madawa, mkikula hamtaokoka.
So tutakuwa tunaangalia ndio tujue kama matendo inachangia katika mtu kufanya nini? Kuokolewa. Na itatusaidia ili tunapoenda kuhubiri Injili ufocus kwa kila ambacho Mungu anataka ufocus. Nyinyi mnaelewa watu wengi wakienda kuhubiri Injili wanaangalia vitu, mtu anakuja kwa nyumba yako anaona zile picha za Yesu, Yesu mnaita Yesu hizo, anaanza kutengeneza Injili, anaangalia magonjwa, anaanza kusema na pia hii magonjwa Mungu anataka uokoke sasa. Mungu anakupitishia kwa sababu amekutafuta muda mrefu hujawahi patikana. Sasa leo Mungu amekupata, anataka uokoke. Sasa tutakuwa tunaangalia vitu kama hizi, mambo yanahusiana na matendo mazuri, mabaya na nini na nini. Je, ina mahali popote vinachangia kwa mtu aokolewe? Itatusaidia pia tunapoenda kuhubiri, tunajua nini ambayo inaenda kuambia watu. Amen. Na mtu ana swali?
Tutapeana malike kila mahali penye tutapeana malike.
Hapo kwa nini kwa kwenye ulisoma kwa Tito. Ulieleza hiyo kuhusu kufunuliwa.
Hebu soma tena hapo.
Acha nisome.
Kwa Tito si watu.
Tito 1, Tito 2 mstari wa 11 sema maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Akasema kwamba
Nilisema imefunuliwa, watu wengi wanafikiria kwamba so ilikuja kwa kupitia Kristo. Si ndio? Yaani watu wanasema neema ilikuja na Kristo, maana yake haikuweko mwanzo. So kwa sababu nikauliza kwamba so kama kitu kimefunuliwa sinamaanisha kilikuwepo. Si ni kweli? Neema ya Mungu iokoa watu wote imefunuliwa. So ilikuwepo, sasa imewekwa. Kufunuliwa tulisema ni kuweka kitu wazi. Unaona? So neema ya Mungu ilikuweko tangu mwanzo. Na neema ya Mungu maana unajua neema ya Mungu ni kinachotolewa pasipo nini? Vigezo. Neema ya Mungu inatolewa bure, yaani kitu ambacho unapewa pasipo kustahili. So neema ya Mungu tunaweza kuiona kwa nani? Kwa Adam. Adam hajastahili. Mungu anatokea tu anamshirikisha mpango wake kwamba Adam, hivi ndio iko na kualika kwangu na kualika kwenye kusudi langu. So neema ya Mungu inaonekana kwa Adam. Neema ya Mungu imeonekana kwa nani? Kwa Kaini. Kaini amekosea na nini, lakini Mungu bado anamwambia no, umefanya vibaya. Mungu anaonyesha neema na rehema zake kwa nani? Ya, anaonyesha pia kwa Kaini. So neema ya Mungu imekuwa ikitembea na tutakuja kuangalia kwa maandiko neno neema vile limetumika kwa maandiko ya Agano la Kale, kuna sehemu zingine halijatumika kama neema, limetumika kama fadhili. Unaona namna ambavyo ama unaweza kuona neno neema pale limetumika kama wema. So wewe mtu anangojea kuona exactly kila mahali neno limeandikwa neema neema, lakini tukianza wakati mwingine tutafanya ule uchambuzi kwa kuona neema ya Mungu tangu mwanzo vile ambavyo, yani tutakuwa tunaangalia neno neema vile ambavyo limetumika katika maandiko ya Agano la Kale. So utakuja ili neno vile limetafsiriwa tafsiriwa mpaka kwenye limetolewa. Kuna neno ambalo mpaka kwenye limetolewa la Kiswahili, mtu akikwambia hili neno ati ndio neema, unasema hii ndio neema tena. Lakini unakuta study na kuchambua utakuta hiyo ndio neema. So neema ya Mungu imekuweko tangu mwanzo. So Yesu anapokuja ni kitu ambacho kilikuwepo, sasa kimewekwa wazi. Watu wanakiona, hii ndio neema yenyewe.
Njia hizi si Yesu alileta.
So Kristo ndiye aliweka wazi.
Kristo, ona neema wakati ule, unaelewa wakati ule ukifanya study ndio unakuta ni wapi neema imetumika wakati ule. Kuna mahali Musa anamwambia Mungu kwamba nionyeshe utukufu wako. Angalia zile, ukiangalia communication utakuta neema ya Mungu ilihusika bado. Unaona? Neema ya Mungu imehusika katika yale mazungumzo. So Yesu Kristo anapokuja, Yesu Kristo ni sura ya Mungu wapi? Anamwakilisha Mungu duniani, anamleta Mungu duniani. So watu waanza kuona Mungu ambaye alikuweko tangu mwanzo. So Yesu Kristo ndiye ana present, anaonyesha exactly neema vile ilivyokuwa inafanya kazi. Ndio sababu unaona Yesu hajalaani, si unaona? Yesu hajalaani, ni mema tu, ni mema tu kuponya. Alikuwa anadhihirisha neema ya Mungu, kuwaonyesha watu kwamba nyinyi mlifikiria hivi. Kuna wakati Yesu anatoa pepo, alafu wanafunzi si walikuwa Mafarisayo, wanafunzi ambao waliuliza ni nani huyu mpaka anatoa pepo? So unaona hao walijua kwamba Mungu ni Mungu, Mungu analeta mapepo ndani ya watu. Unaona? Lakini sasa wakati anatoa wanakuwa na maswali na shaka. Sasa huyu anatoa, Na sisi tunajua tangu mwanzo Mungu anafanya nini? Yeye ndio akupea kuleta mapepo. Ukikosana kuwekea mapepo. Lakini sasa huyu anatoa. So unaona watu walikuwa hawamuelewi. So Yesu anakuja kujifunua, kumfunua Mungu, kumwelezea Mungu wa kweli kutoka mwanzo kwamba huyu ndiye Mungu. Ndio anakuja kuwatofautishia kati ya shetani na nani? Na Mungu. Sio watu waanze kujua kumbe kuna scenario shetani amehusika na kuna vitu ambavyo Mungu mwenyewe alikuwa akihusika. Amen. Yeah. So Yesu anakuja tu kukuonyesha uasi kwamba hivi neema ya Mungu hivyo ndivyo ilivyo, watu kupokea. So unaona Yesu anakuja, acha tuseme mfano. Mtu anateremshwa na kotoro juu. Yaani watu wamejaa mpaka mtu anateremshwa na kotoro. Lakini Yesu, unajua kwa leo hii ukiniletea mtu hapa tutakuuliza na mbona umeharibu siri. Hata kama tulikuwa tukuponye kwanza, tunafaa tukwambie kwanza nyinyi hata mungetumia protocol. Kwa mnaleta mtu juu. Lakini neema ilifanya nini? Yule mtu alikuwa kule kwa kisima. Ilikuwa 38 years. Yesu alionyesha neema. Kwani alistahili? Hata yeye mwenyewe anasema bwana, nikitaka kuingia watu wameshanitangulia. Lakini Yesu, wacha mambo mengi. Jitwike kotoro, fanya nini? Hiyo ni neema. Wale wa ukoma, unajua vizuri watu wa ukoma walikuwa wasijitokeze. Lakini Yesu anaona anawaponya. Mama ambaye anatokwa na damu kule, Yesu anaonyesha neema, alipokea msaada bure. Dini ilikuwa imewekwa masharti, lakini mama anakusa tu kaupinda hapa. Yesu yuko kwenye hekalu, watu wananyoshwa hata mikono, waliokuwa wanapinda wanasimama. Neema ya Mungu inafanya kazi.
Hatimaye.
Yesu akina Bartimayo, Bwana naomba kuponywa, wanaponywa bure. Yaani kitu ambacho hujastahili unapokea kulingana na sheria na nini na nini na mikame viekezo ambavyo vilikuwa vimewekwa. Yesu alikuwa anawaponya kuonyesha kwamba neema ya Mungu inatolewa bure kwa watu wote. Amen.
Kwa njia rahisi pia tunaweza sema, tunaweza tuseme kwamba neema ya wakati Yesu anakuwa duniani sio wakati neema ilikuwa ama inaanza.
Yes. Yeah.
Neema ilikuwa hapo mwanzo. So anakuja tu kudhihirisha ile kitu ilikuwa kwa mwanzo.
Yes.